Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kutengeneza juice ya ukwaju yenye ladha ya vimto. Ni nzuri sana na ni tamu sana. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Basi nina kibakuli changu na nimetumia ukwaju huo hapo kama unavyoona. Huo ukwaju niliutumia kidogo. Sasa huu uliobakia nimeona kuna joto kali sana na ukwaju ninao ndani, kwa nini nisitengeneze juisi nzuri na tamu nikaenjoy katika kipindi hichi cha joto. Basi wewe kama una ukwaju wako nyumbani, basi fanya kama hivi. Utauchukua ukwaju wako, utaukatakata, utatia katika bakuli, halafu utautia maji ya moto moto. Lakini si lazima, hata maji ya baridi unaweza ukatumia kama utakuwa hufanyi hapo kwa hapo. Kwa hiyo mimi nimetumia maji ya moto moto, halafu nikauroweka ukwaju wangu nusu saa tu, huku nikiendelea kufanya shughuli zangu nyingine. Kwa hiyo nitaukatakata kama hivyo unavyoona, halafu nimeutia hayo maji nikauacha ukaweza kulainika huu ukwaju wangu. Kama unavyoona nimetia vikombe viwili vya maji. Itategemea na ukwaju wako, lakini hata ukitia maji mengi haina neno, kwa sababu lazima utakuja kuongeza maji baadaye. Kama unavyoona nimeuchukua nimeutia katika bakuli kubwa, kwa hiyo hapo umeroana vizuri na halafu umelainika. Kwa hiyo nitauchanganya changanya, halafu nitauchuja ili niweze kutengeneza hii juisi yangu. Yaani ni mapishi simple tu, nimeona nina ukwaju wangu, nikaona nitengeneze na nyinyi wenzangu niwaletee muweze kufaidika. Lakini mimi nimetumia hizi ladha kama unavyoiona hii ladha. Ladha ya matunda tofauti, lakini ni ladha ya harufu yake ni kama vimto. Umeona eh? Kama utakuwa na ladha yoyote nyumbani na una ukwaju wako pia unaweza ukatengeneza. Kama utakuwa na ladha ya strawberry ama kama hiyo, basi unaweza ukatengeneza juisi yako ikawa tamu sana. Kwa hiyo hapo nitautia katika bakuli langu, alafu nitauchuja ili kutoa zile mbegu mbegu na nipate yani niupate ule msafi kabisa. Kama unavyoona hapo nimeuchuja. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaendelea kuuchuja kama unataka kuuchuja wote mpaka umalize, ama utauacha kidogo. Mimi nimeuchuja kiasi kama hivyo, na huu mwingine nitauweka katika kibakuli, naweza kuja kuutumia tena. La, kama unaweza mwenyewe kuuchuja wote, basi utauchuja wote, kwa sababu ukwaju ni mkali sana. Itategemea unataka kufanya juisi nyingi ama saizi tu. Kwa hiyo mimi huu unavouona nimeugawa mara mbili. Nusu ndo huu hapo, sitautia sukari, nitauweka kwenye friji, na nusu ndo hiyo hapo nitautia tu maji mengi pamoja na sukari na hiyo ladha. Kama unavyoona nilinunua barafu zangu za 1 pound hizo, nikaona nitengeneze juisi yangu nipate kuenjoy. Lakini unaweza vile vile ukagandisha barafu nyumbani, halafu ukazipasua pasua ukatia katika juisi yako, kwa sababu kipindi hiki ni cha joto sana na barafu inatumika sana kwa ajili ya kulegeza makoo yetu. Basi kama unavyoona barafu zangu hizo nitazitumia kiasi tu hapo katika juisi yangu. Nimetumia kikombe kimoja cha sukari, nilitia na ile vimto kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Lakini wakati nilipokuwa nimeitia, kamera yangu sikuiwasha. Mutanisamehe, lakini niliweka, madhali nilishaionyesha kule, basi ujue nimeitia. Na mpaka rangi imebadilika hii juice. Kwa hiyo hapo nitamimina barafu zangu kama unavyoona. Umeona eh? Nimeweka na glasi zangu kama hivyo, nimetia katika glasi. Umeona? Hapo ni raha kwenda mbele na ni tamu, tamu sana wapenzi wangu. Ni juisi nzuri sana. Umeona eh? Imeshakuwa tayari. Kwa hiyo tutaionja juisi hii, tuiangalie ladha yake ikoje. Yaani nimerekodi tu haraka haraka, Joto kali sana, nikaona na nyinyi niwaletee. Umeona ilivyokuwa nzuri? Juisi ni tamu sana hii wapenzi wangu. Tena tamu kweli kweli. Kwa hiyo hiyo hapo nimetia kwenye jagi na hizo nimetia katika, nimechukua mabarafu nimetia katika glasi zangu. Basi asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama utakuwa umependa, please usiache kulike na kuweka komenti yako. Na wewe kama una ukwaju wako nyumbani, please tengeneza juisi nzuri na tamu kama hii. Usiache kusubscribe video hii. Shukrani wapenzi.